Peleka huko ili baadaye tuje kwenye hela. Wewe tusalimishe kwanza tutafute hela.
Asante ndugu mwenyekiti.
Karibu sana. Jitambulishe pia kwa sababu ndio nafasi yako.
TCCIA oye! Angalau kuna uhai kidogo. Basi kwa jina naitwa Adam Andrea Robert, ni mratibu wa shughuli za ushirikishaji wa jamii katika shughuli za ulinzi na usalama wilaya ya Thamani kubwa sana. Lakini ukiangalia gharama unayotumia kwa ajili ya ulinzi, yani ni aibu kusema, kwa sababu unaweza kukuta mtu ana mtaji wa milioni 20 lakini anatumia ulinzi wa 10,000 kwa mwezi. Sasa hapo ni kama hauthamini ile biashara unayoifanya, na kama ungekuwa unathamini ungekuwa umeweka ulinzi madhubuti kuhakikisha mali zako ziko salama. Na tuache hii kasumba kwamba tukishapigwa tukaumizwa ndipo tunakuwa na ule mkali wa kuhudhuria vikao. Hebu tuwe tunahudhuria kila siku, kwa sababu kwenye kubadilishana mawazo ndipo tunapeana mbinu mbalimbali, tunajengana, tunapanuana, basi kwa ajili ya kuboresha hali ya ulinzi na usalama katika maeneo yetu ya kazi. Kwa hiyo niwasihi tena na tena, sitochoka kuambia swala hili, tuimarishe ulinzi kwenye maeneo yetu ya kazi, kwa sababu bila ulinzi ni wazi kabisa hakuna maendeleo. Mtu akija akachukua mtaji wako wa milioni 20 pale dukani, mpaka uje usimame tena itakuchukua muda mrefu sana. Lakini kama umeweka ulinzi madhubuti hawatoweza, labda uje ujambazi wa kutumia silaha kitu kama hicho. Lakini hawa walinzi wanaokuja kwa kuvizia, wanaangalia mlinzi amelala, wanaenda kuiba, hawataweza kufanya uhalifu wa namna yoyote ile. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mheshimiwa Mwenyekiti wa TCCIA, kutoka kwa waalikwa hautofika sawa sawa, yaani ile mizani haitokuwa sawa sawa, lakini tunaamini kwamba nyie ni sehemu ya wawakilishi. Tutaendelea kuelimishana hivyo hivyo ili tuweze kufikia yale malengo tunayoyatarajia. Basi Mheshimiwa DC, kama nilivyosema, mimi nishawahi kuhudhuria kikao hiki na ajenda, ujumbe wa OCD huwa ni masuala ya ulinzi na usalama, ambapo wewe ndio mwenyekiti wetu katika kada hiyo. Na kikao cha TCCIA ingekuwa ni muhimu sana kama watu wote wangekuwa wanashiriki, kwa sababu ule ujumbe ungekuwa unafika moja kwa moja. Sisi jeshi la polisi tunaamini kwamba jamii inafanya kazi kupitia taasisi mbalimbali. Ndivyo jamii inavyofanyika au ndivyo jamii tunavyoweza kuishi kwa pamoja na tukaendelea kufanya shughuli zetu bila matatizo. Sasa taasisi hizi zikitekeleza majukumu yake ipasavyo, ndivyo tunavyokuwa tumehakikisha ulinzi na usalama kwa njia kabisa rahisi sana ambayo sio ya kukwaruzana. Na taasisi hizi ndio hizi ambazo nyie mnaziita TCCIA, kwa sababu hapa kuna kilimo, kuna mifugo, kuna biashara, kuna viwanda na mambo mengi ambayo yako ndani ya wajumbe. Watu wakifanya kazi zao vizuri, viwanda vipo pale, watu wametengeneza viatu, sijui ni made in Magu, pengine ni made in Magu. Sasa vijana ambao wanashughulika na kazi zile, sio rahisi kuwaza uhalifu, kwa sababu tayari wameshajitengenezea njia kupata riziki ya halali. Lakini kijana ambaye hana sehemu sasa ya kufanya kazi, manake hakuna taasisi iliyomshikilia kumwezesha kufanya kazi akapata kipato, ataanza kwenda kuwaibia wale, ataanza kwenda kuwaibia wafanyabiashara, maduka yamekuwa yakivunjwa. Ni kwa sababu kuna watu katika jamii zetu bado hawana kazi, yaani hawajaamua kufanya kazi, kwa sababu kazi zipo za kufanya, lakini wao wenyewe hawajaamua kufanya zile kazi ambazo zipo wakaweza kujizalishia kipato na kuepukana na matukio ya uhalifu. Sasa kama tungekuwa tunahudhuria wote, huu ujumbe tungekuwa tunaupata kwa mapana zaidi na ungeweza kutusaidia. Lakini kwa hawa watu uliopo, naamini ujumbe unafika kwamba kupitia maeneo yenu ya kazi, shughuli mbalimbali unazozifanya ambazo ni halali, yaani kuzifanya huko umesababisha ulinzi na usalama kutawala, kwa sababu utakuwa na uhakika wa kula, utasomesha watoto vizuri, utajenga nyumba yako vizuri, kila kitu kitaenda vizuri. Sasa kama mambo yanaenda vizuri, uhalifu unatoka wapi? Hakuwezi kuwa na uhalifu. Lakini kama hayo hayafanyiki, uhalifu lazima utakuwepo, kwa sababu utahitaji kula, na wewe utakuwa na malengo, usomeshe watoto, pesa mfukoni huna, utatafuta kwenda kuiba, utatafuta kwenda kukaba bodaboda na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwamba tuendelee kupiga kazi, Na awamu hii ni ya kazi tu, hakuna maneno mengi, ni kazi tu, kwa maana kazi ndio msingi wa maendeleo. Kama mlivyosema hapa, private sector engine of growth, ni sahihi kabisa kwamba kila mtu anapokuwa anachakalika kule alipo ni njia rahisi ya kuleta maendeleo na kukuza pato la mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa DC, naomba nisiwe na mengi kwa sababu hatujapewa ni dakika ngapi tuzungumze sisi kutoa salamu, lakini niendelee kuhakikishia kwamba jeshi la polisi liko pamoja na nyinyi na tunaendelea kuwasihi. Mikutano yote tuliyoifanya tumekuwa tukiweka maazimio kwa namna ya kuboresha ulinzi na usalama katika maeneo yetu ya biashara, na tumekuwa tukitoa masikitiko. Kuna baadhi ya waajiri wanaajiri watu ambao tayari wameshakuwa ni wazee sana, na wengine hata silaha zile za jadi, hata panga, hata mkuki hana, yupo yeye kama yeye. Na wengi huwa kikipita doria humu unakuta amesinzia, hayupo, yani hayupo kwenye swala la ulinzi. Au unakuta mmoja kalala hapa, lakini wamekwenda kuiba duka la tatu yake, kisa anaweza kaa naona akasema yule hajanipatia kazi ya kulinda, kwa hiyo kule sihusiki. Kitu nashukuru kuna mlinzi mmoja aliokoa mali za jamaa pale, tunakumbuka kipindi kile kuna alikuwa ni mlinzi wako, kamwajiri yeye kama yeye, majirani hawana ulinzi. Sasa yule mlinzi akashtuka, watu wanavunja kufuli ili waingie kuiba zile simu zilizokuwemo, kulikuwa duka la simu. Lakini akashtuka, akachukua hatua, wakakimbia wakaacha mali. Si kama aliiba kama simu mbili, simu tatu, lakini mali zilizokuwa zimewekwa kwenye mfuko tayari nyingi zilibaki. Sasa tunatamani na tumekuwa tukitoa ushauri kwamba ili tuweze kudhibiti uhalifu kwenye maeneo yetu ya biashara, tunaanza na wafanyabiashara kwa sababu ndo kero nyingi zimekuwa zikionekana. Basi tuwe na umoja, angalau maduka 10 mnaajiri walinzi wawili, mmoja akiwa huku mwingine huku. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuangalia eneo dogo. Tofauti na sasa hivi kila mfanyabiashara anamwajiri mlinzi kivyake anavyojua mwenyewe. Na nikija kuanzisha biashara hapa kuna ulinzi, onana na fulani. Sasa unaweza ukajikuta mlinzi mmoja analipa kwanza, kila mfanyabiashara analipa anavyojua. Na mwingine analipa 5,000. Sasa ili mlinzi apate kipato kizuri inabidi awe na maduka kuanzia 20. Zile tano tano mara 20 ndio kidogo anatimiza shilingi ngapi? 100,000. La sivyo hawezi kufanya kazi. Sasa matokeo yake unakuta mlinzi analinda kuanzia hapa labda mpaka Shinyanga. Kiuhalisia hapo hakuna ulinzi, kwa sababu wakati akiwa huku hawezi kujua anayoendelea Shinyanga. Na maeneo yetu ya biashara yalivyo ni tuseme ni mstatili. Sasa maduka yake yanaanza kona hii, yanakuja kumalizikia kona hii. Akiwa huku ataweza kuona kule? Hawezi.